Mwanamke huyo anayeonekana kama mwenda wazimu aliacha mlango wa bafu wazi kwa makusudi. Alikuwa anasubiri kosa dogo litokee. Baada ya muda, kijana aliingia bila kujua. Msichana akajifanya kuteleza, na katika sekunde ile ile kijana akakimbia kumsaidia bila kufikiria. Wakaangukiana na kupoteza usawa wao, wote wawili wakaanguka moja kwa moja ndani ya beseni la kuogea. Macho ya msichana yalionekana ya upole na kutokuwa na hatia, lakini ndani yake kulikuwa na hatari. Bafu likajaa hali ya mvutano na mapigo ya moyo ya kijana yakaanza kwenda kasi. Alijaribu kujituliza na kurudi kwenye akili yake, kisha akatoka nje kwa haraka kana kwamba anakimbia. Lakini nyuma yake msichana alitabasamu. Baada ya muda mfupi alitokea tena, sasa akiwa amevaa shati kubwa la kijana. Alionekana mpole na asiye na hatia. Akasema hakuwa amejiandaa nguo za kulalia. Kijana akasimama pale pale akiwa ameshangaa, hakujua afanye nini, akakimbia tena. Baadaye akarudi akiwa ameshika nguo mpya mikononi mwake. Msichana akamsogelea ili kuzichukua, kisha akamnong'oneza asante karibu na sikio lake. Mapigo ya moyo ya kijana akazidi kwenda kasi. Akajiondoa haraka kana kwamba anafukuzwa. Mara tu alipokwenda, msichana akaacha kuigiza upole wake. Alichapisha picha ya zawadi ile mtandaoni. Ilikuwa ni uchokozi wa kimya kimya. Msichana mjanja alipoiona, hasira ililipuka mara moja. Vita yao ilikuwa imeanza. Siku iliyofuata ilifika haraka. Msichana mjanja alijifanya naomba msamaha, lakini kwa kweli ilikuwa ni mtego. Akamwalika msichana kwenye chumba cha faragha. Ndani ya chumba hicho mpango wake ukaanza kufichuka. Aliapa kwamba atamharibu kabisa. Watu wasioelewa wakaingia ndani ya chumba ili kukamilisha mtego, lakini ukweli uligeuza kila kitu. Msichana alielewa mpango wote mara moja. Hakuonyesha hofu, alibaki mtulivu na akachukua hatua ya kwanza. Kofi kali lilitua usoni mwa msichana mjanja. Watu wote wakabaki kimya kwa mshangao. Ghafla uso wa msichana ukarudi kuwa wa upole na kutokuwa na hatia. Hakukuwa na kamera wala ushahidi wowote. Msichana mjanja alilazimika kuvumilia kimya kimya, lakini hakutaka kushindwa. Akaanza kuigiza kwa nguvu zaidi. Akachafua nguo zake na kuanza kupiga kelele akiomba msaada. Hatua za watu zikaanza kusikika zikikimbia kuelekea chumbani. Hali ikabadilika tena. Msichana alifanya uamuzi mgumu. Alimvuta mmoja wa wale watu na kujifanya anamlinda. Mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Kijana akaingia na kuona tukio lote. Msichana akasukumwa pembeni na kugonga meza kwa nguvu, vioo vikavunjika na kutawanyika sakafuni. Msichana akaonekana dhaifu na mweupe sana usoni. Akajaribu kumzuia kijana asiingilie mambo, lakini ghafla akaanguka chini. Kijana akakimbia kumshika na kumkumbatia kwa nguvu. Damu ikaanza kuchafua mikono yake. Hofu ikamjaa mara moja. Sadaka ya msichana ilifanya kila kitu kubadilika. Kwa mara nyingine tena, mwanamke yule alionekana kama mwenda wazimu alikuwa ameshinda. Alitoa tabasamu la ushindi na mpango wa msichana mjanja ukaanza kusambaratika. Raundi nyingine ilikuwa imeisha na msichana huyo akashinda tena. Comment next kwa mwendelezo.